Usiku wa Alhamisi katika barabara za humu jijini Nairobi, tukiingia katika mikahawa na vilabu tofauti ambapo waja wanaopenda kujiburudisha hawana haraka ila kujitosa katika anasa ya shisha. Usingesita kuona moshi ukirushwa hewani, dhahiri kwamba uraibu wa uvutaji shisha bado umekolea.
Nitengeneze crepe mint.
Grape mint. Grape mint. Lete uko hapa. Uko hapa.
Eh, niko hapa.
Peupe vichochoroni wakiweka mitungi hii ya kuchomea tumbaku hiyo iliyo na ladha tofauti bila hata tishio la kukamatwa, kwani ni miezi mitatu sasa baada ya aliyekuwa waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu kupiga marufuku uagizaji, ununuzi na uuzaji pamoja na utumizi wa shisha humu nchini. Wengine wakivumbua mbinu mpya za kuuza bidhaa hiyo ambayo ni haramu katika mipaka ya taifa hili, ndani ya magari yao, maegeshoni, wakipewa huduma. Mwenyekiti wa mamlaka ya kitaifa ya kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na kada, Julius Githiria, akisema wawezalo kutekeleza kwa sasa ni kuhamasisha washikadau na umma.
Nakubaliana na wewe, pengine hatujazungumza ya kutosha, na ndio sababu tunauliza media houses, wale viongozi pale ndani, maendeleo ya wanawake, vijana wale wenyewe washirikiana na sisi, na kada peke yake haiwezi.
Githiria akisisitiza kuwa ni jukumu la kila mmoja katika jamii kuchangia katika kampeni hii ya kupiga marufuku utumizi wa shisha, kwani madhara yake ni dhahiri.
Na ni watu wenye biashara, ya kwamba kuna biashara za aina nyingi. Hatungojei kuwashika na si raha yetu kukimbiza watu, lakini tunataka ya kwamba wakae chini, wajiangalie na waseme ya kwamba jana nilikuwa nauza shisha, kesho nitauzia watu nyama choma.
Kazogunga, Nipashe Wikendi.